الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تقول لكم هذه الرسالة أيها الأعزاء، إن كنتم محبين إخوتكم أرشدوهم إلى الطريق السوي الصحيح إن أخطأوا، وإن كرهوا وجودكم فلا تخشوهم ولا تبتئسوا بما هم يفعلون عليكم، ولا تخافوا لومة اللائمين، وحتى إن فقدتم منهم مالا جاها أو حبا. وقد أشار الله في مثل هذه الأشياء قائلا: يا أيها الناس قوا أنفسكم وأهليكم نار. وقال صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان.
Our beloved Muslims, this information goes to those who want their brothers and sisters. They show them love, they show them the true path, they show them the true path when they make mistakes, so that they show them true love when they make mistakes, even though they will get angry with you, even though they will get angry with you, so that you don't have to worry about the outcomes. Even though you will lose work or money, even you will lose everything about that, so that tell them to know about the hellfire. Tell them to know about the Allah. That is the true love among us.
Ikhwat al-aizza, ndugu zetu katika iman, ujumbe huu au makusudio katika ujumbe huu kama unavyojieleza kwamba wale wenye wapenzi, wenye vipenzi vyao, ndugu zao, vijana wao, marafiki zao na kadhalika, basi ikiwa kweli wana mapenzi ya dhati juu yao, wajitahidi kuwaongoza na kuelekeza katika usahihi pale tu watakapowaona wameingia katika makosa, na hata kama watawachukia wale watu au wakakosa pia hata mpaka mali, cheo na kadhalika kutoka kwao, basi wasihuzunike, kwani kufanya hivyo ni matakwa ya Allah na ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo ndiyo mapenzi ya dhati. Taban ndio Allah akasema kwamba enyi watu, okoeni nafsi zenu, lakini pia na nafsi za ndugu zenu kutokana na moto ambao ni mkali. Fa aliyadhu billah, Allah atuepushe. Na tabani kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kuona kosa limefanyika, makosa, basi ajaribu kuyakataza kwa uwezo wake, mikono kuna kusudia uwezo kwa maana, lakini pia endapo atashindwa kutokana na uwezo huo, nguvu, basi ajaribu kukataza lile kosa kwa ulimi wake, ndimi yake, kwa maana maneno azungumze. Tabani ikiwa tena atakuwa ni dhaifu katika kuzungumza, basi huyu mtu awe ni kimya, na hii inajulisha kwamba yeye ni dhaifu katika swala kama hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao insha Allah wanakuwa ni mstari wa mbele katika kuyakataza mabaya. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.